Hiyo madharau tumeona ya kudunisha Profesa Kithure Kindiki, kudunisha Profesa Kithure Kindiki, hiyo madharau tunasema ikome Nyambene. Hiyo madharau tunasema ikome. Na mimi nimeona hiyo madharau imeenda zaidi. Nimeona hata mawaziri wengine wenzangu wameanza kudunisha Profesa Kithure Kindiki. Mawaziri wenzangu wameanza kudunisha Profesa Kithure Kindiki. Mimi nasema kama ni mambo ya ODM, hata sisi tunaweza kuwa members of ODM. Hata sisi tunaweza ingia kwa hiyo chama ya ODM na tuhakikishe ya kwamba Profesa Kithure Kindiki ni member wa ODM na ndiye atakuwa naibu wa rais wa Daktari William Ruto 2027 kuelekea 2032. Kiti ya naibu wa rais iwezi toka, hatuwezi nyang'anywa na mtu yoyote. Kiti ya naibu ya rais ambayo Profesa Kithure Kindiki amekalia, nobody can tunyas. Nataka niseme namna hiyo kwa sauti, nikiwa kona hii ya Meru, kiti ya naibu ya rais ni ya Profesa Kithure Kindiki. Na wewe Oparanya, wewe Oparanya, wewe ni waziri, fanya kazi yako ya waziri. Hatutaki uendelee kutukera, hatutaki uendelee kutukera. Na kama ni negotiation ya chama ya ODM, hata sisi tunaweza kuwa members of ODM, na hata sisi Profesa Kithure Kindiki anaweza kuwa member wa ODM. Lakini kiti ya naibu wa rais ya kona hii ya mlima, hakuna mtu yoyote anaweza tunyang'anya hiyo kiti. Nataka niseme hiyo na sauti ili ukiwa kona hiyo usikie vizuri. Niendelee nisiendelee? Kindiki aendelee kukalia kiti asikalie?